Matumaini yangu ni kwamba itakuwa fursa kwa vijana chipukizi ambao wanachipukia kwa sasa, itakuwa amefungua milango, kwa sababu kwa siku za nyuma ilikuwa ngumu sana kwa mchezaji wa Tanzania kwenda sehemu kama Uingereza. Kwa hiyo kwa hii nawaomba vijana ambao wanachipukia kwa sasa basi watumie kama fursa kwao, waongeze juhudi, wajitume ili waweze kufanikiwa kama alivyofanya Mbwana Ally Samatta, ili mwisho wa siku tuwe na professional player wa kutosha katika nchi yetu.
Kwa hiyo inaonekana ni jinsi gani Tanzania kuna vipaji. Namwamini anaweza na lazima atafika mbali. Atatoka Aston Villa na ataenda timu kubwa pia zaidi na zaidi.
Kwanza kabisa Bwana Samatta amechukuliwa kutokana na uwezo wake. Kwanza wakati ameingia Genk nadhani ilikaa sana bila kuchukua ubingwa, lakini alivyokuwa na Bwana Samatta aliweza kuchukua ubingwa ikiwa yupo na Bwana Samatta. Kwa hiyo hata wao Aston Villa wamemchukua Samatta kutokana na kiwango alichokuwa nacho bila kujali kwamba wao katika nafasi gani.
Kutimiza ndoto yake kwanza, kwa sababu ni mtu ambaye ana ndoto alikuwa tukimsikiliza ni mtu mwenye ndoto za kuchezea England. Kwa hivyo hii leo amepata fursa ya kujiunga na klabu ya Aston Villa. Ni mafanikio makubwa kwake yeye na kwetu sisi wa Tanzania.
Basi matumaini yetu kwa kweli kwa Bwana Samatta, yani tunashukuru, yani anaiwakilisha, tunajua ameiwakilisha Tanzania na tunamuombea huko anakokwenda akazidi kufanya vizuri zaidi. Yani tunamtegemea. Kwanza tunampenda sana Samatta. Yani ameibeba Tanzania na ametuwakilisha.
Akatuwakilisha sisi Watanzania huko wanakokwenda. Napokea ushindi kwamba nafurahi kwamba aende akafanye vizuri zaidi.